Kufuatia vifo vya watoto wachanga zaidi ya watano vinavyohusishwa na itikadi potovu. Wakazi hao sasa wanataka kanisa hilo kwa jina Church of God lichunguzwe na viongozi wao wakamatwe kwa kukosa kuwapeleka watoto hao hospitalini na kusababisha vifo hivyo. Uchunguzi sasa umeanzishwa baada ya kiongozi wa kanisa hilo kuingia mafichoni. Ebi Kadenyi na maelezo zaidi.
Wakazi wa Maella katika kaunti ya Naivasha wamewachwa midomo wazi baada ya vifo vya watoto watano kutokea katika kanisa linalokisiwa kuwa kanisa bandia. Hayo yametokea huku polisi na wananchi wakiokoa watoto wanne waliokuwa na ugonjwa na kukamata wazazi wao waliokuwa wakikataa kuwapeleka hospitalini kwa misingi kuwa wakiponywa kimiujiza. Mmoja wa wazee, Gilbert Njuguna, ambaye mkewe alijiunga na kanisa hilo, anasimulia kukerwa kwake baada ya mtoto wake mmoja kufariki na kuzikwa ndani ya siku moja akiwa hayuko.
Hapo jirani kuna mama kijana yake alitoroka. Msichana kijana yake akawa ametoroka nili kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa hapo hapo nyuma ya kanisa. Haya, mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi na nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu. Huyo mtoto akazikwa namna hiyo.
Mshirika mmoja wa kanisa hilo, Anjeri, aliapa kwamba hawataachana na imani zao, akibaini kuwa tiba na dawa zao ziko mbinguni na si duniani. Njeri akithibitisha kifo cha mmoja wa watoto wake, amesema kuwa hii ni kawaida katika maisha yao ya kila siku.
Mimi nikasema kwangu hakuna shida kuambia kanisa ni ya shetani na nitakuja hapa ili nitii serikali. Alafu kukakua ati watoto wamegojeka, ati nimewaweka kwa nyumba. Sikatai walikuwa wamegojeka na hakuna mtu agojekangi hii area, hata pale pengine wanapona. Mimi imani wenye nimeitikia, wanasema serikali wanasema ati tunaambiwa na mhubiri wetu ati anaitwa John Chege, na hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata nikiimani nikienda hii kanisa siku hapa nilikuwa Nyahururu. Sasa hiyo ni kuwekelewa. Mimi nafuata maandiko. Maandiko inaniambia ati mimi nisiende hospitali. Mungu aliniambia mashida yangu yote nimpelekee, na ndivyo huwa nafanya.
Chifu msaidizi wa eneo hilo Mary Njeri alithibitisha kukamatwa kwa wazazi wawili na uchunguzi dhidi ya kanisa hilo umeanzishwa tayari.
I'm aware of what is happening and niko na information ya kenye kinaendelea kuhusu hao washirika ambao wameongea mbele yangu, but nishaambia wakubwa wangu.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.